Halisi duniani. Kusudi la baraka za Mungu kwetu na katika maisha yetu halisi duniani, yaani maisha yetu halisi, yaani haya ya kawaida. Najua ukweli ni kwamba ziko baraka za rohoni, lakini ziko baraka za kawaida halisi za mwilini. Amen. Huu ni ujumbe wetu. Baraka ni kitu gani? Baraka ni kibali cha umiliki timilifu wa mali na utajiri wa Mungu. Na utajiri wa Mungu. Yaani baraka ni kibali. Sasa hapo kwenye kibali ndio nisikize vizuri. Kibali kinaenda na majira na nyakati. Ni vizuri? Kibali kinaenda na majira na nyakati. Kwa hiyo tunapojifunza swala la baraka tusisahau kuwa hili neno lina majira na nyakati. Haleluya, watu wa Mungu. Nafikiri kipindi kile niliwafundisha tu umiliki na utawala, lakini hapa tunakwenda kujua kwamba je, haya mambo yamekaaje? Baraka ni kibali cha umiliki. Baraka ni kibali cha umiliki timilifu, kibali timilifu wa mali na utajiri wa Mungu. Hebu muulize mwenzako, Mungu maskini? Nasemaje? Wewe sio maskini, lakini unataka kunidanganya. Yaani hilo hapana, unataka kufanyaje? Kunidanganya. Wewe tajiri. Kusudi la baraka za Mungu kwetu na katika maisha yetu halisi duniani, yaani sio katika roho. Hivi vitu vinatakiwa viwe halisi. Nimeanza kueleweka? Haya, Mungu maskini, Mungu tajiri, watoto wake. Kama umefuatilia mitandao hapa ya kijamii, kiongozi wetu aliotuacha, watoto wake walikuwa wanasoma shule hizi za kawaida, wakati yeye ana nafasi kubwa, si ndio? Unaweza kuweka hiyo mentality, mtazamo kwenye maisha, lakini ninachotaka kukijenga kwako leo, tutapita kwenye maandiko. Nataka nikuthibitishie, toka dunia Mungu anaiumba hajawahi kutamka uharibifu kwako. Kila anapotamka anatamka baraka kwa mtu yupi ambaye yuko tayari kwenda naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri. Baraka ni kibali cha umiliki. Baraka ni kibali cha umiliki timilifu wa mali na utajiri wa Mungu. Mungu tukimshika vibaya, tukashika mafundisho yake vibaya, ndipo tutapofika hapa. Nisikilize, tutafika hapa ya kwanza kuuziwa chumvi, ya kupokea baraka nini nini mabangili ya nini. Ndipo hapo tutapofika, tutaanza. Kuna mtumishi mmoja Dar es Salaam, hizi kucha Mungu wangu, yani hivi vitu vinatia huruma hivi. Watu wakawa ndivyo tutaanza kuanzishiwa kwamba kuna sehemu ya kuingia ujitakase dhambi. Tutaanza kuambiwa kwamba kwa sababu Mtazamo wa watu ni kuendelea. Umesikia? Ni kuendelea. Sasa huo mtazamo ukiwepo ukatendeka tofauti, yatazaliwa mafundisho na maelekezo ambayo si sahihi. Ndipo tulipofika kwa Mungu. Baraka ni kibali cha umiliki, ni kweli, lakini unamiliki kutoka kwa nani? Eti Je, huyo unaotaka akumilikishe tabia zake na mwenendo wake ukoje? Eti unamiliki kutoka kwa nani? Huyo unayetaka akumilikishe tabia zake na mwenendo wake ukoje? Haleluya. Kwa hiyo tunaanza na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 30. 28, sura ya kwanza mstari wa 28 hadi 30, kitabu cha Mwanzo. Ndio maana unaona watu wengi wanashindwa. Amen. Biblia inasema hivi, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi, cha kila ndege wa angani, cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona, nikaongezea hapo, kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Lakini angalia 28. Na Mungu akawabariki, akawabariki. Mungu hakumuumba mwanadamu katika hatua ya kwanza bila baraka. Kila aliyeumbwa na Mungu aliwekewa baraka. Hilo ndio unatakiwa ujue, kwa sababu Mungu ana utaratibu, ana sheria, kanuni na miongozo. Maana yake watu wamekataa kuifuata miongozo, kanuni na sheria zake. Haya matokeo ya maisha yetu leo sivyo Mungu alivyotaka. Tukubaliane kabisa, nawaambia ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali badala ya kuweka mbili tukaweka tatu. Unapotaka kurudi sasa kwenye uchumi ili Mungu akubariki, lazima ukubali kusahihisha. Watu wengi wanalilia baraka, lakini baraka haililiwi kwa mujibu wa andiko hili. Mungu akawabariki. Eti Mungu akafanya? Umeona hapa analilia baraka? Maanake kumbe agizo la kubarikiwa lipo kwa watu wote ambao Mungu amewakusudia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Somo la baraka Kwa sababu ndio shida kubwa ya watu, linapaswa lifundishwe, lakini wafundishwaji wanatakiwa waelewe kwa kina ili kufanya vitu kwa utaratibu, ili wasiingie kwenye tatizo lingine, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, hakuna uhusiano wa wewe kubarikiwa na kuvaa bangili ya upako. Hakuna uhusiano, hakuna uhusiano, hakuna uhusiano wa wewe kubarikiwa na kumwaga chumvi kwenye biashara yako. Hakuna uhusiano. Halo. Kwa hiyo kama kuna somo ni tatizo, kama kuna ujumbe unawatatiza watu, hili ni tatizo kubwa. Amen. Ili nini? Yaani alichokisema Mungu ni kingine, wanachofanya wanadamu ni kingine. Hapo mtakutana wapi na Mungu? Ngoja mwanza, au utakutana naye wapi? Alichokisema Mungu ni kingine, wanachofanya wanadamu ni ili hali wanataka huyo huyo Mungu awabariki. Kweli? Hapana. Ndio maana Mungu anaweza kunyamaza, sio kwamba hana vitu. Ananyamaza kwa sababu watu wameshindwa kufuata utaratibu. Ndio maana unaona kanisa la Kipentekoste lina hali ngumu, kwa sababu hawa ndio waliotakiwa kuwa kioo kwenye dunia hii, lakini hali ni ngumu sana. Na nyinyi ni mashahidi wa haya maneno. Amen. Kwa hiyo hili neno si dogo, neno baraka si dogo, kwa sababu ni kibali cha umiliki, ni kibali cha umiliki. Sasa lazima ujue, ili Mungu anibariki natakiwa niweje? Nataka uanze kuifikirisha akili yako, nataka uanze kufikirisha moyo wako, uanze kufikiri kwa kina sana. Je, yote ufundishwayo unayatenda kwa ukamilifu na utimilifu? Amen, haleluya. Kwa ndio maana mtu akija hapa watu wataegemea kule, waulize wanatafuta nini, kwa sababu hata afya ni baraka, lakini ina utaratibu. Kwa kupigwa kwake tumepata. Hayajapigwa mafuta, hayajapigwa chumvi, haijapigwa chochote. Aliyepigwa ni Yesu. Kwa kama unataka kufundisha watu, unataka Mungu amekuingiza kwenye kuhubiri, ni heri ukafuata mwongozo na kanuni na sheria zake yeye. Ni heri ubaki kwenye hatua hiyo kuliko kuingiza kitu ambacho si sahihi. Amen. Amen. Uzuri mambo haya duniani kote wanaona. Halo. Naeleweka vizuri? Kwa ahadi ya Mungu kwako ni nini? Kukubariki. Kukufanyaje? Na uelewe maana yake hauruhusiwi kufanya kitu ulichokatazwa na Mungu. Ukifanya kitu ambacho Mungu amekwambia usifanye, maana yake umeharibu mtiririko wa baraka. Haya ndio aliyomkuta Adamu. Umenisikia vizuri? Yaliyomkuta nani? Adamu. Kwa tukubali kuna haja sasa ya kukubaliana na Mungu atakavyo ili sisi tuende. Maana amesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi 14. Anasema, itakuwa utaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kufanya mambo yote nikuagizayo hivi leo, ndipo nitapokubariki katika mambo yote, njia zako zote. Sikilizeni niwaambie, Mungu haabudiwi, hatunzwi, hategemewi katika ujanja ujanja. Yanawaingia?